Mchagueni Mungu wa kweli, mtakaye muabudu. Mchagueni Mungu wa kweli, mtakaye muabudu.
Sita sita kwa mawazo mawili, hata lini?
Mchagueni Mungu wa kweli, mtakaye muabudu. Mchagueni Mungu wa kweli, mtakaye muabudu.
Sita sita kwa mawazo mawili, hata lini?
Ndipo uwe na uhuru wa kuabudu kwa hiari, nawe uwe na hakika unapoomba kwa imani. Ndipo uwe na uhuru wa kuabudu kwa hiari, nawe uwe na hakika unapoomba kwa imani. Kama Eliya alivyowakusanya watu mlimani, kama Eliya alivyowakusanya watu mlimani,
Wakasadiki kuwa Mungu wa Eliya ndiye Mungu.
Kama Eliya alivyowakusanya watu mlimani, kama Eliya alivyowakusanya watu mlimani,
Wakasadiki kuwa Mungu wa Eliya ndiye Mungu.
Ndipo uwe na uhuru wa kuabudu kwa hiari, nawe uwe na hakika unapoomba kwa imani. Ndipo uwe na uhuru wa kuabudu kwa hiari,
Hakika unapoomba
nawe uwe na hakika unapoomba kwa imani. Nanyi ombeni kwa jina lake Mungu mliyechagua. Nanyi ombeni kwa jina lake Mungu mliyechagua.
Ajibuye kwa moto ndiye Mungu, tasikia.
Nanyi ombeni kwa jina lake Mungu mliyechagua. Nanyi ombeni kwa jina lake Mungu mliyechagua.
Ajibuye kwa moto ndiye Mungu, tasikia.
Ndipo uwe na uhuru wa kuabudu kwa hiari,
Hakika unapoomba,
nawe uwe na hakika unapoomba kwa imani.
Abudu, abudu Mungu kwa imani,
Ndipo uwe na uhuru wa kuabudu kwa hiari,
nawe uwe na hakika,
nawe uwe na hakika unapoomba kwa imani.
Uabudu Mungu kwa imani,
Ndipo uwe na uhuru wa kuabudu kwa hiari,
nawe uwe na hakika,
nawe uwe na hakika unapoomba kwa imani.
Sana.
Amen.
Shukurani kubwa ndugu zangu,
We are grateful, my brothers,
Bwana Mungu wa mwanzilishi
the God of the founder mother, who has enabled us again.
ametuwezesha tena leo siku ya Alhamisi.
Today is a Thursday.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo ni siku ya maombi, na kwa sababu kabla ya maombi mpaka tuelekezwe tena, tuongozwe tena, tufundishwe tena, tuhubiriwe tena.
So today is a day of prayers. And because before the prayers, we have again to be directed. We have to be directed, to be taught again, to be preached again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo letu ni kushukuru Mungu,
So what you have to do is to thank God and let us give him our ears and listen to him and receive.
tumpe masikio yetu, tusikilize, tupokee. Ukitoka hapa unatoka hapa mtu mwingine.
When you come out of this place, you go out a new creature.
Haleluya, unatoka mtu mwingine, maana neno la Mungu linafanywa upya siku baada ya siku.
Hallelujah. You go out a new person because the word of God is renewed day by day.
Neno lile ulijualo, ulilolijua linakuja upya kabisa, ndio maana linaokoa.
The word that you know, which you already know, is coming to you very fresh. That's why it is giving you salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutulie ndugu zangu, maana mnenaji yuko tayari, yuaenda kunena hivi sasa.
So let us all become a brothers because the speaker is ready. He's coming to speak to us now.
Tumpe yale masikio yetu na nia zetu na fikra zetu na mawazo yetu tuyaweke kwake yeye, tumfuate kule endako, na bila shaka mema tutayapata.
Let us all be attentive and all our minds and all our thoughts and all our thinking. Let us put all that into him and follow him where he goes. And undoubtedly we are going to get the good thing.
Karibu Pastor Rimba,
Welcome, Pastor Rimba.
karibu unene na sisi.
Welcome. Come and talk to us.
Sisi tuko hapa tunakusikiliza, maana tunajua unenalo limetoka kwa Mungu kupitia kwa mtumishi wa Mungu, limefika kwako, utuambie wewe, na sisi tuko tayari kusikiliza.
We are all here listening to you because we know whatever you say is coming from God through the servant of God and has come to you that you may tell us. And we are all ready to listen.
Karibu Pastor, karibu sana, karibu sana.
Welcome, Pastor. Welcome very much. Amen.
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 Tusomee Zaburi 133
The book of Psalms 133, verse 1.
mstari wa kwanza.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Ni Mungu wetu huyo anasema hivyo.
That is our God saying that.
Tazama jinsi ilivyo vyema
Behold, how good and how pleasant for brethren to dwell together in unity.
ndugu wakae pamoja kwa umoja. Amen.
Amen.
Wakae pamoja kwa umoja.
That they dwell together in unity.
Maana yeye anakaa mahali
Because he stays at a place
ambapo watu nia yao ni moja,
where people have one mind
mawazo yao ni mamoja,
and their thinking is the same.
wana nia mamoja, ndio yao ni ndio na sio sio.
They are aiming at one thing. Their yes is yes and their no is no.
Mungu anakaa hapo hapo.
Then God stays with those people.
Haleluya!
Hallelujah.
Tazama jinsi ilivyo vyema
Behold how good and how pleasant people who are called brothers
watu waitwao ndugu wakae pamoja kwa umoja.
to dwell together in unity.
Penye mafarakano Mungu akae hapo. Penye mafarakano
Where there is conflict, God does not stay there.
Mungu akae hapo.
God does not stay there.
Penye vita hapo Mungu hakai.
Where there is strife, God does not stay there.
Penye makelele hapo Mungu hakai.
Where there is shouting, God does not stay there.
Amen.
Amen.
Anakaa mahali watu wametulia,
He stays at a place people are calm.
wanakuhesabiana bora, mioyoni mwao wamesamehe.
They are esteeming each other better. And in their heart, they are forgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawana neno na mtu.
They have nothing against anybody.
Hapo ndipo wakiomba Mungu anafanya kazi.
That is the time when they pray, God will work with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu ambao mioyo yao
People whose hearts
imetulia, iko safi,
is calm and pure.
wanapoita Mungu, Mungu anafanya.
When they call upon God, God is responding.
Ndio tuliona Mungu akifanya,
And that's why we saw God doing.
ndio tukavutwa tukaja pamoja kwa maombi ya mwanzilishi.
And at the time we were drawn to come together by the prayers of the founder.
Tumeona ishara nyingi sisi, kila mmoja yuko hapa bure.
We have seen so many signs. Everyone is not here in vain.
Na Yesu ni yule jana, leo na hata milele,
And Jesus is the same yesterday, today, and forever.
hajabadilika bado.
He has never changed.
Mbona afanane kwetu kwamba amebadilika?
Why does he look like to us he has changed?
Hata tuombe lile lisije, lile liwe gumu pale.
Until we pray for that and it's not coming, and that becomes difficult there.
Haleluya! Na Yesu hajabadilika.
Hallelujah. And Jesus has never changed.
Huwa hii mioyo hii
That means these hearts are not together.
haiko pamoja, huwa hizi nia haziko pamoja,
The minds are not together.
huwa mawazo hayako pamoja.
The thoughts are not together.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna makelele ndani,
There is a lot of shouting in there.
kuna ugomvi ndani, kuna kulaumiana ndani.
There is conflict in there. There is blaming each other there.
Sasa Roho Mtakatifu yule wa kuponya
So the Holy Spirit of healing
na yule wa kuokoa na abarikia anahama,
and the Holy Spirit of blessings and healing goes away.
hakai penye mafarakano yeye.
He does not stay at a place that is strife.
Amen.
Amen.
Hakai hapo penye uchafu tu anatoka, anakaa kando, maana yeye anaitwa mtakatifu.
He does not stay there. Where there is darkness, he does not stay there. He stays away from that place because he's called the Holy Spirit.
Ndio kuona jambo dogo tunaliombea haliokoke,
That's why you may see a small thing we are praying for is not going away.
maana nia si moja, mawazo si mamoja, fikira si moja, tumefarakana kule moyoni,
Because the mind is not the same. And the thoughts are not the same. Thinking is not the same. We are conflicting in our hearts.
tuna makelele kule moyoni.
We have a lot of shouting and noise in our hearts.
Lakini tukarudi umoja wa imani ule wa kwanza
But when we come back to the unit that we had before, which was left to us by the founder,
tulioachiwa na mwanzilishi, leo ndani ya mtumishi wake
today inside the servant of God,
Yesu ni yule yule jana
Jesus is the same yesterday and today and forever.
na leo na hata milele. Amen.
Amen.
Bado anafanya, maana yeye habadiliki.
He can still do because he has never changed.
Tusomee tena hapo hapo.
You read for us again the same verse.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Anakaa mahali watu wako pamoja,
He stays at a place people have unity.
wanakuhesabiana bora,
People are esteeming each other better.
hesabiana bora, huyu na mwenzake na yule na mwenzake.
Esteeming each other better, esteeming each other better.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila mmoja anaona mwenzake ni bora kuliko yeye.
Everyone sees the other to be better than himself.
Hapo ndipo Mungu anakaa.
That is the place where God stays.
Haleluya!
Hallelujah.
Si penye makelele,
It's not where there is noise,
penye ugomvi, penye kulaumiana.
where there is conflict, where there is blaming each other.
Roho wa Mungu anakaa kando.
Oh, God separates himself from that place.
Waweza kuwa na maombi marefu kabisa,
You may have very long prayers, but in your heart there is conflict.
lakini ndani kuna vita. Unaomba peke yako,
You are praying alone.
waomba peke yako, yeye yuko kando.
You are praying alone. He's away from you.
Una bidii kweli ya maombi, tena ya nguvu zote, lakini ndani kuna vita,
You have diligently in prayers with all strength, but then in your heart there is war and there is blaming.
kuna kulaumu, kuna chuki, kuna kutohesabu mwingine bora.
There is hatred. There is not esteeming each other better.
Hata ukawa na maombi marefu uko peke yako.
Even if you have so long prayers, the Spirit of God
Roho wa Mungu anaitwa Mtakatifu,
is called the Holy Spirit.
anakaa mahali paliposafishika,
He stays at a place where there is holiness, where there is nothing against anybody.
pasipo na neno na mtu. Ndio anasema katika Waefeso,
That's why he said in the book of Ephesians, you read for us,
tusomee kuanzia 30, Waefeso 4:30, 31.
the book of Ephesians, chapter 4, 30 and 31.
Anasema msimuhuzunishe huyo Roho wa Mungu Mtakatifu
He says, do not grieve the Holy Spirit of God
kwa kuwa na makelele na matukano,
because of shouting and insults,
maana yeye anahuzunika unapokuwa na hali hii.
because he is grieved when you have such situations.
Ndio tuliona kupona, tukaona baraka, maana tulimtolea Mungu kwa moyo safi,
That's why we saw the healing and we saw the blessings, because we were prayed for while having pure hearts, not in murmuring,
si kwa manunguniko, si kwa malaumu.
not in blaming.
Ndio tukaona baraka ile na baraka ile, maana hata ulikuwa unamtumikia Mungu lakini kwa moyo safi, moyoni huna lawama.
That's why we saw those blessings and those blessings, because in fact we are serving God, but with a pure heart. In your heart you had no blaming.
Tusomee.
You read for us.
Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri
He said, you do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed, even unto the day of redemption.
hata siku ya ukombozi. Mlitiwa muhuri na yeye, tuombalo tupate.
You were sealed by him. Whatever we pray for, we may receive.
Tusimuhuzunishe kwa uchungu na ghadhabu na hasira na makelele na matukano.
So do not grieve him with bitterness and anger and clamor and evil speaking and all insults.
Anasema yasiwe mbele yenu, maana hayo yakiweko anahuzunika roho yule wa Mungu.
He said those things should not be before you, because once those things are before you, the Holy Spirit will be grieved.
Haleluya!
Hallelujah.
Talitaja kule jina la Mungu
You are mentioning the name of God and his son Jesus Christ,
na mwanawe Yesu, lakini roho wake akae pamoja nasi.
but then his spirit is not together with you.
Ndio utaona hapo hapo sasa tunaombea mengi hayaji,
That's the time now you see, we are praying for many things that are not coming.
na sivyo tulivyolelewa.
And that's not the way we are brought up.
Haleluya!
Hallelujah.
Niwakushuhudia jana,
That's why I testified to you yesterday.
dada yule hata hatukuomba na yeye, akasema kumbe.
That sister, we never prayed with her. But she said, alas.
Namwambia ndio hivyo, wewe umeenda mji wa watu, unachukia watu wao.
I told her, yeah, this is the case. You have gone to that homestead and you are hating those people.
Sasa hutaki hao watakutawala,
So even if you don't want, they're going to rule over you.
hutaki wabishe hodi, watasema hodi wenyewe.
You don't want them to come knocking to your house.
Je, umekunywa uji?
They come knocking.
Ah, bado
Or have you eaten porridge? Have you taken porridge or not yet?
wapendi tena, hao ndio watakorogea uji hao sasa, maana huwezi kitu.
You don't love them, but they are the ones who are going to prepare porridge for you because you are unable to do anything.
Sasa nifanyeje?
So what should I do?
Anambia ende ukasamehe, watasema wewe mchoyo,
I told her, go and forgive. They'll call you selfish.
wewe akija
If one come,
mmoja akija shemegi au mtu wa ingoa akija
when one in-law come, or maybe anybody from there come,
amesema wacha nikamjaribu,
maybe she'll say, let me go and try her.
basi muonyeshe pendo lile kinyume na vile alivyosikia,
Then show her great love contrary to what she has heard.
karangie.
Fry for them.
Amen.
Amen.
Akitoka hapo
From there,
atasema haya ni uongo,
she will say, no, this is a lie.
mwasema huyo ni mchoyo.
You are saying this one is selfish.
Amwambia sasa ushinde ubaya kwa wema.
I told her, now go and overcome evil by doing good.
Sasa namwambia haya, enda, hutaomba?
So I told her, okay, now go. You will not pray?
Ambia enda ukapende watu.
I told her, go in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukanyamaza.
There was silence.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukanyamaza zi.
There was silence.
Mungu wa missionary akamtembelea huyo dada.
God of missionary visited that sister, and missionary said,
Na missionary alisema enda huko, kuna mtu anataka kufa huko.
go there, there is somebody who is critical ill to the point of death.
Sasa akifa mzike, akifa mzike.
If she dies, you bury her.
Anakataa wahubiri wangu
She's refusing my preachers, who I have sent.
niliyowatuma mimi, akifa mzike.
If she dies, you go and bury her.
Haleluya.
Hallelujah.
Akifa mzike.
If she dies, you go and bury her.
Haya. Sasa naenda huku na maswali.
So I'm going there with some questions.
Mimi mwana wa jana amekatalia wazee wa kanisa, nitamwambia nini mimi?
I, a child of yesterday, and she has refused the church elders. What am I going to tell her?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini neno hilo likaja hilo.
But then that word came into me.
Huyu weza kuwa ana chuki na watu wa nyumbani mwao.
Possibly she could be hating the people of her home.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama yake alikuwa akasema,
My mother used to say,
ilikuwa mara nyingine huenda huko kwao huko, mwanangu hana amani, sijui masufuria yake yalipotea wakati wa harusi, sijui ndio ana chuki, sijui ana vita, maana kuna vyombo vyake alipokuwa aliolewa vilipotea.
sometimes she used to go there, my daughter has no peace. I don't know her saucepans got lost during the wedding or what. Because some of the blessings that she was given got lost when she was getting married.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kilichokuwa kinamuua huyu dada, ameungama laana zote zote.
So, the thing that was killing this sister, she had confessed all the curses.
Ndio maana hata nyamazia mzee wa kanisa.
That's why, in fact, she kept quiet to the church elder.
Kumbe ndani mna makelele, mna mbona, mna kwa nini.
But there was evil speaking in her heart. There was questioning why. That is why.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alipomjalia ufahamu kama Bwana Yesu alivyosema, nanyi mtaifahamu kweli
When God enabled her the understanding, as Jesus said, and you will know the truth, and that truth will set you free.
na hiyo kweli itawaweka huru. Alipofahamu kweli, kumbe
When she not knew the truth that I have this anger and fighting and evil speaking,
mimi nina ghadhabu na vita na makelele, akakubali kuyaondoa.
She agreed to remove all those things.
Akamwambia wewe ukiamini na uondoe ghadhabu na vita na makelele, upende watu, wao wakusingizie, wakwambie wewe upendi watu, lakini wewe penda watu,
I told her, once you believe and you remove all the anger and all the fighting and all the evil speaking, love people, let them backbite to you, let them accuse you that you don't love people, but then continue loving them.
utajenga manyumba hapa Nairobi.
You are going to build houses in Nairobi here.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kweli wakajenga nyumba,
And truly they have built a house there.
hata haiko mbali na kanisani.
It is not even far from the church.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wale wengine wote hawana hata kibanda leo,
And all those others don't have even a shelter.
lakini yeye akapata kibanda hapo.
But then she has a shelter there.
Haleluya!
Hallelujah.
Likatimia la Mungu,
It was fulfilled, the word of God.
naye akajazwa upendo
And she was given a lot of love, more than all.
wa kupita wote. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo neno la Mungu ni hakika, tena ni hakika.
So truly the word of God is for sure and is for sure.
Ukiona waomba jambo haliwi,
Once you see, you are praying for something and it's not coming to pass.
Yesu bado ni wa baraka, bado ni wa amani, lakini anasema malumbano yasiwe kwenu.
The Jesus is still of blessings, he's still of peace. But he is saying, conflict should not be among you.
Ndio ukiona mtu anasema mimi niacheni,
If you find that somebody is saying, leave me alone, I'm tired.
nimechoka. Ah, umechoka wewe?
Okay, you're tired.
Umechoka na umoja?
You are tired with the unity.
Ulipona kwa kuwa kwa umoja, uliona baraka zile kwa kuwa kwa umoja.
You are healed because you are in unity. You saw those blessings because you are in unity.
Hivi wewe unafarakana?
And today you are in conflict.
Amen.
Amen.
Unafarakana na hayo ulionao uliyapata kwa umoja.
Today you are in conflict. And all that you have came because of the unity.
Wema ule uliupata kwa kuwa kwa umoja.
And that goodness came because of you are in the unity.
Uzuri ule uliupata kwa kuwa kwa umoja.
That goodness came to you because you are in unity.
Leo unakataa umoja,
Today you are refusing the unity.
mwambie haya amani.
Tell him, okay, peace.
Amen.
Amen.
Hakuna tuliyemwona akifaulu.
There isn't anyone we have seen to be successful.
Aliyefaulu ambaye amekataa umoja, ambaye alifaulu hata ana msingi wa kuigwa.
Anyone who's successful, who had refused the unity, who is successful, now he has a foundation to be copied or to be emulated.
Sijui yuko wapi mimi.
There isn't anyone. I don't know whether there is one.
Mlimuona?
Did you see any?
Sijamuona mimi.
I haven't seen any.
Aliyekataa wote wawe na umoja,
One who refused that they all may be one, because he has seen that he has this blessing, and he has this blessing, and he has this blessing,
maana ameona na baraka hii na ana baraka hii na ana baraka ile, alafu asahau alipata hayo yote kwa kukaa pamoja, ndugu,
and then he forgets that he got all this because we were together here, staying together in unity.
pamoja kwa umoja. Amen.
Amen.
Alafu aseme mimi niacheni.
And then he says, leave me alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijamuona hata mmoja
I haven't seen even one
ambaye amefaulu.
who is successful.
Maana umoja ndio nguvu watu.
Because unity is strength.
Amen.
Amen.
Umoja ndio nguvu.
Unity is strength.
Shetani utamshinda ukikaa pamoja.
You will overcome the devil if you are in unity.
Anasema ni heri wawili kuliko mmoja.
He said two are better more than one.
Maana mwingine akiteleza akianguka chini,
Because if one slides and falls down, the other one will lift the other.
mwingine anashika mkono mwenzake, simama. Sijamuona.
I haven't seen any.
Hata awe na nguvu gani,
Even if he's so strong,
hata awe na uwezo gani, lakini kwamba yuko aliyefaulu,
even if he's so powerful, but that there is one who is successful, I haven't seen any.
mimi sijamuona tangu niokolewe,
From the time I came into salvation.
ambaye anaweza kusema hiki niko nacho
Who can say that I have this
kwa kutoka kwa umoja,
because I went out of the unity, and also this, and also that?
na hiki nacho na kile nacho, sijaona.
I haven't seen any.
Maana kweli wakataa umoja, rohoni huwa hakuna amani, kumejaa manunguniko, kumejaa kwa nini, kumejaa kuna mabadiliko.
Because truly, those who are refusing the unity, in your heart there is no peace. There is a lot of murmuring. There is a lot of questioning. There is a lot of why.
Ni vita hivyo, ni ghadhabu hiyo, na roho umemhuzunisha.
That is fighting or wars. And that is anger. And you have already grieved the Spirit of God.
Roho yule aliyekuponya umemhuzunisha.
That spirit that healed you was already grieved.
Roho yule aliyekubariki umemhuzunisha.
That spirit who blessed you has already been grieved.
Anakaa kando.
He'll stay away from you.
Waweza kuwa na maombi marefu na saumu hata za siku 40 kama Bwana Yesu, lakini uko peke yako, uko peke yako, umemhuzunisha Roho Mtakatifu.
So you may have very long prayers and fasting even for 40 days like Jesus Christ. But then you are alone. You are alone. You have grieved the Holy Spirit of God.
Yeye anakaa kwenye amani,
Then he stays at a place where there is peace, where there is unity, where there is esteeming each other better.
kwenye umoja, kwenye kuhesabiana bora. Huelewi jambo, uliza.
If you don't understand anything, you ask.
Hili sikuelewa jamani, unamaanisha nini?
I don't understand this. What did you mean?
Amen.
Amen.
Ndio anakaa hapo.
That's the place he stays.
Tusomee tena hiyo Zaburi.
You read for us again the book of Psalms.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Amen.
Amen.
Tazama jinsi ilivyo vyema
Behold, how good and how pleasant
ndugu wakae pamoja
for brethren to dwell together in unity.
kwa umoja. Ndugu wengine walifuata ndugu mmoja,
Some brothers followed a certain brother who had a lot of strength.
ana nguvu nyingi, anasikia sauti kutoka kule na kule na kule.
He had some voices from there and there and there.
Amen.
Amen.
Wakamwambia, wewe umeacha watu wa kwenu,
So they told him, you have forsaken the people, your own people.
sisi wa kwetu, sisi wa kwenu umetuacha,
You have forsaken us as your people,
wewe unafanya kwa watu ambao si wa kwenu.
and you are working with people who are not your natives.
Mtu hujenga kwao kwanza.
You first go and build your own home.
Mtu hujenga kwao kwanza.
You first go and build your own home.
Wewe unajenga nje kwanza, hujengi kwenu kwanza.
Why are you not building? Why are you building outside, not building your own home?
Sisi wa kwenu wenyewe ujenge kwanza.
We are your natives. You build us first.
Akasema ni kweli, nimeacha wa kwetu.
Then he said, this is true. I have forsaken my natives.
Haya, akafanyia wa kwao, akafanyia wa kwao.
Okay, he did it to his own natives.
Amen.
Amen.
Ameacha umoja.
He has forsaken the unity.
Ni vita hivyo, ni ghadhabu hiyo, ni makelele hayo.
That is war. That is anger. That is evil speaking.
Haya, leo hana kitu, wamemwacha.
Okay, today he's bankrupt. They have forsaken him.
Hata kumwambia hodi umeamkaje hawaendi tena.
Even knocking there saying good morning, they are not going there anymore.
Walimtoa kwa umoja.
They took him out of the unity.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamemtoa kwa umoja sasa.
They have taken him out of the unity.
Hata hawabishi kwa mlango wake tena, maana hana kitu.
And they are not going even to their doorstep because he has nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wandugu, wewe refu, ukiona wewe umefanikiwa na kuna ndugu anakufuata, usiangalie kule.
That's why brothers should be very clever. If you find that you are successful and there is a brother following you, don't look at him.
Yaani sauti unazosikia za Mungu utende,
The voices that you hear from God, you do them.
yeye anakuchagulia yeye.
He's choosing for you.
Hapa usifanye, hapa fanya.
Do this and don't do this.
Na hapa usifanye, hapa fanya.
And do this, don't do this.
Mungu amekuagiza, lakini mtu anakugeuza, anakutoa kwa Mungu.
God has commanded you, but then a human being is changing you. He's taking you out of God.
Amen.
Amen. He's taking you out of God.
Anakutoa kwa Mungu, ni muongo huyo.
He's a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kama ninavyokuagiza.
The Bible is saying, when you hear the voice of the Lord your God and obey as according to how he's commanding you, once you hear the voice of the Lord your God,
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti ya Mungu imekwambia fanya hivi, tendea mema ndugu yule na yule na yule na yule.
so the voice of God has told you do this, do good to that brother and that brother, and then he's telling you those are not your natives.
Anawakwambia wale si wa kwenu wale, usiache wa kwenu.
Don't forsake your natives.
Huyu mtu anakutoa kwa umoja huyu.
So this guy is taking you out of the unity.
Utakuja filisika kesho na hutamuona mlangoni mwako tena.
You are coming to go bankrupt tomorrow, and you'll never see him at your doorstep.
Maana amekutia mafarakano, amekutia matengano.
Because he has put conflict into you. He has put division in you. Amen.
Na anasema usimuhuzunishe Roho wa Mungu,
And he's saying, do not grieve the Holy Spirit of God, because he's putting bitterness into you.
maana anakutia uchungu. Kumbe huyu si wa kwetu huyu.
This is not your native.
Na ukifilisika hutamuona tena.
And once you go bankrupt, you'll never see him again.
Maana unafanikiwa, maana Roho wa Mungu yuko pamoja na wewe.
Because you are successful, because the Spirit of God is together with you.
Muamke
So you have to wake up.
mlio hapa na mnaosikiliza huko nje.
Those who are here and those who are listening outside.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama ni dada yako mwambie hapana.
Even if it's your own sister, you tell him no.
Mungu anasema ukisikia sauti ya Mungu na utende inavyokuagiza.
God is saying, once you hear the voice of God and you do according to how he's commanding you.
Wakamtoa kwa Mungu yule ndugu,
So they took that brother out of God, and he was beginning to hear them.
akawasikia wao, wewe unaacha wa kwenu.
Now you are leaving your natives.
Amen.
Amen.
Haya, akafanyia wakwao, zile sauti za Mungu hakuzifuata, akaacha kusikiza vile Roho anavyomwagiza.
Okay, he did things to his own natives. He never obeyed the voices of God. Then he continued listening to what they were telling him.
Leo
Today,
hawamfuati tena.
they are not following him anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawamfuati tena,
They don't follow him again.
wamemwacha peke yake.
They have forsaken him.
Bado sasa warudi kumhubiria laana sasa.
Now they have to go back and preach to him curses.
Na laana ndio hii.
And this is now the curse.
Alihuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu.
He grieved the Holy Spirit of God.
Aliingizwa ghadhabu akaikubali.
Anger was put into him and accepted it.
Akatolewa kwa umoja.
And he was taken out of the unity.
Na kinasemaje hapo?
And what does the Bible say?
Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice.
Amen.
Amen.
Msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu
Do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed.
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri, muhuri wa baraka, muhuri wa kupona.
Seal of blessings, the seal of healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Muhuri wa kuwa na kile na kile ulitiwa na yeye Roho wa Mungu.
The seal of having that and that. You are sealed by the Spirit of God.
Maana atakuagiza toa zaka hivi, tendea mema dada yule, hata si wa kwenu, lakini Roho amekuagiza hivyo.
Because they tell you, give tithe this way and do good to that sister. She's not your native, but the Spirit has commanded you that way.
Amen.
Amen.
Lakini ndugu wa kwenu atakwambia usiache wa kwenu,
But then your own brother will tell you, no, don't forsake your natives.
jenga kwenu kwanza.
You build your own home first.
Unaacha ya Mungu,
So you're forsaking the voice of God.
unatolewa kwa la Mungu,
You are taken out of the line of God.
wasikiza ya wanadamu.
And then you're listening to human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Waacha ya Mungu, wafuata ya wanadamu.
You're forsaking the line of God and you follow human beings.
Na kesho ukifilisika, utawaona mlangoni mwako.
And when tomorrow you go bankrupt, you'll never see these people at your doorstep.
Haleluya.
Hallelujah.
Utawaona.
You'll never see them.
Watapita na huko na gari na huko.
They'll be passing through other areas with the road, and they know this brother is there.
Hata wanajua yuko hapa, yuko hapa. Lakini wanajua hana kitu tena.
But they know he's bankrupt.
Utaona wanapita na huko.
So find them passing through other ways.
Na walikuwa wakipiga simu nyingi, utaona hawapigi tena.
And they used to call you. But you find that they're no longer calling you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutashangaa ndugu walienda wapi?
They're not surprised. Where does the brother go to?
Maana walikukausha
Because they dried you.
mpaka wakajua huyu amekauka huyu.
Now they know that you are dry.
Na pakavu hapakaliki.
And where there is dryness, people don't stay there.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo muwe macho.
So you have to be very attentive.
Na siri ni kwamba ulipokea ghadhabu na makelele, ulishiriki makelele ya hao watu hao
But the understanding is, you receive the anger and evil speaking, and you partook in the evil speaking of these people, and all their anger, and all their woes, and all their strife.
na ghadhabu zao na vita vyao na uchungu wao, Roho akahama.
So the Spirit of God went away.
Na kinasema Mungu ni mwema kwa Israeli, lakini si kwa Israeli wote, ni Israeli wale wenye moyo safi
And it says, God is good to Israel, but not to all Israel, to those who are clean in heart, who have no conflict, they forgiving each other, their hearts are pure, and they're esteeming each other better.
ambao hawana ugomvi, wanakusameheana, mioyo yao ni safi, ina kuhesabu mwingine bora, haina uchungu na mwingine.
They are not bitter against others.
Hao ndio wanaitwa wana wa Mungu walio hai.
Those are called the children of the living God.
Tusomee hiyo 73:1 Zaburi.
Read the book of Psalms 73.
Anasema Mungu ni mwema kwa Israeli, Israeli.
He says, God is good to Israel, to Israel.
Lakini Israeli gani?
But who is Israel is that?
Wale wenye moyo safi, waendao katika njia za Mungu,
Those who have clean hearted. Those who go in the godly way.
wasio na neno na mtu.
Those who have nothing against any.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasio laumu, wasio na ugomvi.
Those who don't blame. Those who don't conflict.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao.
Truly, God is good to Israel, even to such as are of clean heart.
Ndio nimekuambia makanisani humu,
That's why I told you in churches,
nashangaa watu wa zamani
I'm surprised very old Christians.
leo wamerudi kulia
Today they've gone back to crying.
na maneno madogo madogo,
Very small issues.
magonjwa wale waliopona yanarudi,
All this they are healed, they are coming back.
umasikini ule ambao walikuwa wameokolewa nao na Mungu wa mwanzilishi unarudi.
Poverty, which you have been delivered out of, is not coming back.
Kwa nini?
Why?
Maana wamehuzunisha Roho wa Mungu, wameingia ghadhabu, manunguniko, malaumu, vita na mume na wifi na shemegi.
Because they have grieved the Holy Spirit of God. The anger has come into them, bitterness and blaming, fighting with the husband and the in-laws and the brothers-in-law.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu na mke na jirani.
Or bitterness with your wife and with a neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanasema mambo yamebadilika siku hizi, si kama zamani.
So you are saying things are changed these days. It's not as we were before.
Zamani ilikuwa nzuri, lakini siku hizi kuna mabadiliko.
Or before it was good. But these days there are so many changes.
Ni wewe ndio umebadilika.
It is you who has changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ndio umebadilika.
You are the one who has changed.
Umeacha mwenendo ule wa kwanza.
You have forsaken the first man of life.
Rudi uone uliona baraka vipi.
Come back and meditate. How did you see the blessings?
Wakati ule ulipoona baraka zaja kwako, ulikuwa watoa chako ukiwa na amani hapa moyoni.
At that time when you saw the blessings coming to you, how were you giving your properties having peace in your heart?
Hukuwa na vita ulivyo navyo, hukuwa na manunguniko ulionayo.
You were not having the woes that you have today. You were not having the murmuring that you have today.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo wafuata Mungu kweli, lakini moyo umejaa ghadhabu, umejaa makelele.
Today you're following God truly, but then your heart is filled with anger. You are filled with evil speaking.
Haya, toa hayo.
Okay, bring all those people out.
Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. He has never changed, and he will never change.
Hajabadilika Yesu, na hatabadilika. Wewe na mimi ndio tuweza badilika, lakini Bwana Yesu ni yule jana na leo na hata milele.
You and me may change, but Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Furaha ya wokovu kwako imeondoka,
The joy of salvation too is gone away.
si ile ya kwanza tena.
It's not as we were before.
Haleluya!
Hallelujah.
Ungemwomba Mungu, mimi furaha yangu si ile ya kwanza niliyokuwa nayo mpaka nikaona baraka, nikaona wokovu, nimejaa ghadhabu na makelele.
If you pray to God, my joy is not as I was before, which I had until I see the blessings, I saw the salvation. I'm now filled with anger and evil speaking.
Mungu niondolee,
Remove them from me and create in me a pure heart.
niumbie moyo safi. Haleluya!
Hallelujah.
Maana Bwana Yesu anasema
Because Jesus is saying,
ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
blessed are those who are pure in heart, because they will see the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Heri wenye moyo safi, maana hao Bwana watamuona.
Blessed are those in pure in heart, because they are going to see the Lord.
Roho wa Mungu anakaa palipo safi,
The Spirit of God dwells at a clean place,
ambapo ndugu wako pamoja kwa umoja,
where brothers are dwelling together in unity.
wanapendana, wanakusameheana 7 mara 70.
They are loving each other. They are forgiving each other. 7 times 7.
Anasema sameheni si mara 7, 7 mara 70.
He says to forgive not only 7 times, but 7 times or 70 times 7.
Maana wewe ndugu yako alikukosa ni jana ni juzi, lakini bado wasema huyo
Oh, your brother offended you yesterday, the other day. But you're still saying that brother or that sister, the word that he spoke to me, and that brother, the word that he uttered to me, or that neighbor, the way he did to me, why don't you forgive?
dada huyo, maneno aliyoyanena, na ndugu huyo aliyonitamkia, jirani huyo alivyonifanya, mbona usamehe? Wengine husema kusamehe nitasamehe mimi, lakini sitasahau.
Some say, I will forgive, but I cannot forget. Yeah?
Wanasema hivyo, kusamehe tu nitasamehe, lakini kusahau sitasahau.
That's what they say. Just forgiving. I'll forgive you, but then forgetting, I cannot forget.
Basi hujasamehe bado.
Then you have not forgiven.
Amen.
Amen.
Aliyesamehe akumbuki tena ubaya huo,
One was forgiven, cannot remember that evilness again.
akumbuke hata amuone ndiye yule, roho iwake wa, maana amekumbuka.
Cannot remember. Until he sees them, he's the one. Then the heart is again burning because you have remembered.
Basi hujasamehe wewe,
Then you have not forgiven him.
ndio wewe nawe zako zakumbukwa na Mungu.
That's why your sins are also remembered by God.
Maana anasema ili Baba wa mbinguni naye awasamehe ninyi dhambi zenu,
Because he says, for the Heavenly Father to forgive you all your trespasses, you first forgive those who err unto you.
ninyi nanyi sameheni wenye kuwakosea. Ndio uona zako nawe zakumbukwa.
So that's why you see your trespasses are also remembered.
Ndio maana huoni kufanikiwa pale, maana zakumbukwa na Mungu.
That's why you are not seeing success there, because your trespasses are remembered by God.
Lakini na wewe ukasamehe, utasamehewa na wewe pia.
But if you can also forgive, you will also be forgiven.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Kwa hivyo tamani moyo safi usio na ghadhabu, wenye kuachilia, usio na neno na mtu, ndio uombalo Mungu atafanya.
So, desire a pure heart, which has no anger, which can pardon, which has nothing against any. That's the time whatever you pray for, God will do.
Maana Roho wa Mungu Mtakatifu anakaa mahali paliposamehe.
Because the Holy Spirit of God is staying at a place where there is forgiveness.
Haleluya.
Hallelujah.
Paliposamehe, panapoachilia.
Where there is forgiveness. Where there is pardoning.
Ndio ukisoma 51 Zaburi anasemaje?
That's why when you read 51, the book of Psalms, it says,
Hiyo 10 hiyo
verse 10
mpaka 12
up to 12.
anasema, Bwana wewe Mungu, na ni Daudi anaomba huyu.
He says, the Lord God, and that is David praying,
Ikiwa mtu mtakatifu wa Mungu huyu aliomba, sisi ni nani tusiombe?
if this holy man of God prayed, then who are we not to pray?
Sema, uniumbie mimi moyo ulio safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
They say, he created in me a very clean heart and renew the right spirit within me,
Tena usinitenge na uso wako Baba, wala roho yako Mtakatifu usiniondolee.
and cast me not away from your presence, and your Holy Spirit should not take away from me.
Tena unirudishie furaha ya wokovu
And again return to me The joy of salvation.
Furaha ya wokovu wako unirudishie.
The joy of your salvation. Return it unto me.
Amen.
Amen.
Furaha ya wokovu anaomba iregeshwe.
The joy of salvation. He's praying that it should be restored.
Furaha uliyokuwa nayo pale kwanza ya kuokoka kwako, ukiagizwa huku waenda, ukiagizwa kule unafanya.
The joy that you had before of your salvation. When you are sent this way, you go. When you are sent there, you go doing.
Furaha hiyo ya kwanza hiyo, Daudi anasema nirudishie hiyo furaha ya wokovu wako, maana haiko ndani mwangu.
That first joy, David is saying, let it be restored. That joy of your salvation, because it's no longer in me.
Ndani mwangu mmejaa ghadhabu na makelele.
In my heart, there is a lot of anger and evil speaking.
Niregeshee furaha ile ya kwanza ya wokovu
So return the first joy of salvation,
ambayo nilikuwa nayo, hata nikaona baraka, nikaona kupona,
which I had until I saw the blessings and the healing, and I saw peace.
nikaona amani. Furaha hiyo niregeshee.
Return thou, restore that joy to me.
Haleluya kabisa, tusomee.
Hallelujah. Surely.
E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako Mtakatifu asiondoke, usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and uphold unto me with thy free spirit.
Amen.
Amen.
Mbona Daudi aliomba?
Because David prayed,
Kama mtu wa Mungu kama huyo aliomba,
if a man of God like this one prayed, then why not you and me pray also?
kwa nini wewe na mimi tusiombe? Kuonyesha furaha yaweza ondoka,
Showing that the joy can be removed.
kuonyesha furaha huondoka siku zingine, kukaja ghadhabu na malaumu na machuki.
Showing that sometimes the joy can be removed. And then anger, blaming, and hatred come.
Lakini tunapomwomba Bwana Yesu anaregesha.
But when we pray to the Lord Jesus Christ, it can be restored.
Haleluya, anaregesha hata aondoe vita na makelele ndani yako
Hallelujah. It can be restored. Even if he can remove the walls and all the evil speaking in you, and the clean heart to be created.
na uumbike moyo safi. Maana anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana Yesu.
Because he says, blessed are those who are pure in heart, because they are going to see the Lord.
Unataka umuone Bwana katika njia zako, moyo safi.
You want to see the Lord in your ways? Pure heart.
Turegeshewe sisi.
That it should be restored unto us.
Tuliona kupona na baraka zile na amani ile, haya makelele hayakuweko.
You saw the healing and those blessings and that peace. Then this evil speaking was not there.
Ndio ukiona maneno ya uzushi
That's why if you see anything spring up,
au ndugu anafanya kombokombo kanisani,
or a brother doing things crookedly in the church, the meaning is the people should murmur the idea, the Holy Spirit to stay away from these people.
huwa maana yake ni watu wanungunike, lengo Roho Mtakatifu akae kando na wao. Na Roho Mtakatifu akihama,
And once the Holy Spirit goes away, that's all.
basi mahali hapa hakuna hata mkaomba namna gani, hakuna kitakachofanyika.
That place, there will be nothing even if we pray. Nothing will be done there.
Ndio nakushuhudia ndugu yule na wandugu kadha wa kadha
And that's why I'm testing to you several brothers.
wakafuatwa na wandugu, wewe unaendeleza watu ambao sio wa kwenu,
They were followed by brothers. Oh, you are uplifting brothers who are not your natives.
jenga kwenu, shida zikija hao wa mbali watakufaa,
Why don't you build your own home? When problems come, these people from far will not assist you.
na hao wadada wa ng'ambo hiyo watakufaa,
And those sisters from that side will not assist you.
na wandugu wa Malindi watakufaa.
And brother from Malindi will benefit you.
Amen.
Amen.
Wandugu wakasema ni kweli nao,
So brother said, this is true.
basi wakashika kazi.
So they took the work.
Leo ni vilio leo.
Today they're crying.
Amen.
Amen.
Leo ni vilio.
Today they're crying.
Haya, badala ya mtembelee wandugu kama wale mwatie nguvu,
Okay, instead of visiting such brothers and strengthening them, they are not seen again.
hawaonekani tena. Haleluya.
Hallelujah. They are not seen there again.
Hawaonekani huko tena. Waliwatoa kwa Mungu,
They took them out of God and they put fight and conflict in their hearts,
wakatia vita moyoni, alafu wakawaacha.
and then they forsook them.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaangalia tena ni wapi ambapo kumeinuka tena.
And again, they are looking at another place which is maybe springing up or from areas of Malindi.
Oh, ni pande hizi za Malindi. Haya, utaona wameenda huko tena.
We find them going there again.
Na wanasifu, wanasema hakuna mwanaume kama wewe.
And they are praising. They are saying there isn't any other man like you.
Hapa kwetu Chonyi huwa tuko hivyo hapa.
Like in our Chonyi area, we are that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakiona wewe umeinuka inuka, wasema wakitaka wakule wakumalize, wanasema hapa mtaani wewe ndiwe jogoo.
When they see that you are blessed and they want to eat from you, they want to eat you and finish you. They say in this village, you are now the cock.
Kuna jogoo hapa.
There are no cocks here.
Wanakuambia hebu wika tuone.
They are telling you, try to crow and see.
Wapatie hawa chupa mbili mbili, unawika hivi
Or give each one of them 2 bottles. Yeah?
Lakini wakikaa pembe wao peke yao wanasema wacha tumule.
But when they are seated alone there, they are saying, let us eat him.
Lakini wakija kwako wanasema wewe ndiwe jogoo hapa pote wilaya hii yote.
But when they come to you, they say, you are the cock here in this area.
Na wewe mwenyewe wasema ndio.
And then you say, yes.
Ukifilisika wanaambiana
Once you go bankrupt, they are telling each other,
alijifanya hata yeye ni mwanaume, ndio huyo anapita huyo, hata shati mgongoni imeraruka.
he pretended to be a man. Now he's there passing. Even the shirt he's wearing is torn.
Haleluya, wamekumaliza.
Hallelujah. They have finished you.
Hata kuokokani wako pia.
So in salvation, they are also there.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata katika kuokoka wako.
In salvation, they are also there.
Msilale wa ndugu, msilale, msilale.
So do not sleep, brothers. Don't sleep.
Muamke wako hata kwa Mungu wako.
Wake up. They are there even in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona wanaangalia panono ni wapi.
Yet you see, you find them looking at a far place.
Hata anaenda Malindi atazunguka na Voi
He's going to Malindi, but he'll pass through Voi.
mpaka apitie huko ndio aende.
He has to pass there and then goes there.
Hodi hapa.
Oh, knocking here.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mbona nimeona nipite na huko nisalimie kwanza jamani.
So, okay. I saw it go to pass through there and greet you
Maana upendo wote uko na wewe.
because all the love is with you.
Nasema kweli kabisa.
You say true very well.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiishiwa shortcut zinaonekana sasa.
But once you go bankrupt, there are some other shortcuts they are seen there.
Muamke
You have to wake up
mjifunze kutenda mapenzi ya Mungu.
and learn to do the will of God.
Tusome hapo tumalize hapo hapo tu.
Let us read there and finish up.
Kumbe kuna kurejeshewa furaha ya kwanza ya wokovu.
The first joy can be restored unto you.
Amen.
Amen.
Tusomee.
You read for us.
E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not thine Holy Spirit from me. And take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and uphold me with thy free spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nakwambia mtu mtakatifu kama Daudi anaomba yeye, uniumbie moyo safi, usinitenge na Roho wako Mtakatifu,
That's what I'm telling you. A person who is holy like David is praying that created me a clean heart. Do not separate me from your Holy Spirit.
usinitenge naye Baba.
Do not separate me from him.
Kuonyesha yeye hakae mahali pachafu, penye ugomvi, penye chuki, penye malaumu, penye makelele.
Showing that he does not stay at a dirty place where there is conflict, where there is hatred, where there is blaming, where there is evil speaking.
Ndio maneno anafanya wengi humu wa mama.
Those are things that are making many mothers here.
Ni maombi kila Jumapili jamani.
We are praying here every Sunday.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata utashangaa jamani ni nini?
And in fact, you are surprised. What is the problem?
Watu walioona ishara kwa Mungu huyo wa missionary.
People who saw the signs to this God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu ameomba.
Servant of God has prayed.
Leo utaona ni vilio, kutokufanikiwa, ni mioyo iliingia ghadhabu
But today find them crying. There is no success. The hearts are now filled with anger and conflict and evil speaking.
na vita na makelele. Wakipona ghadhabu waregeshewe moyo furaha ile ya kwanza.
Once they are healed of this anger and the first joy is restored,
Mungu yuko tu, hajabadilika.
then God is there. He has never changed.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Mwingine ana ghadhabu na wanao wenyewe aliowazaa yeye,
One has a lot of anger with his own children.
hata anasema sijui walitokaje tumboni mwangu mimi,
In fact, he says, I don't know how they came out from my womb.
maana hawaniletei kitu.
Because they're not bringing me anything.
Wako Mombasa na hawaleti kitu.
They're in Mombasa, they're not bringing anything.
Ni wana gani hao?
Then whose children are these?
Ambapo asijue kwa vita hivi wanazidi kuwasukuma kwa shetani.
Not knowing by that first fighting, you are still pushing them away from God.
Na Mungu anasema mioyo ya wazazi itarudia watoto kwanza, ndio ya watoto irudie wazazi.
And the word of God is saying, the heart of the parents shall return to the children first, and the heart of the children to return to the parents.
Mwana hata akawakomba namna gani, lakini umupende, uwe umupende kule moyoni, wewe mzazi uwe na amani naye, umsikitikie, mbona shetani ameiba mwanangu.
Even if a child is so crooked, but then you love him. You love him in your heart as a parent and have peace with him and you be sad, sorrowful to him. Why is the devil stealing my child?
Haleluya!
Hallelujah.
Ukipiga magoti, Mungu ulisema utaokoa mtu na nyumba yake.
When you kneel down, oh God, you said you're going to save me together with my house.
Mbona mimi nikae wokovuni, mwanangu akae utumwani?
Why should I be in salvation and my children in slavery?
Okoa mwanangu yule.
Then save my children.
Moyo wako umemrudia,
Your heart has gone back to him.
unamhurumia.
You are so sorrowful.
Haleluya!
Hallelujah.
Naye moyo wake utageuzwa
And his heart will also be changed, that it may come back to the parent.
urudie mzazi. Hata uone anajuta, mbona mimi nahuzunisha baba na mama?
Until you find that he's remorseful. Why am I saddening my father?
Haya nifanyayo, je, anajenga baba?
Or with all this I'm doing, is it edifying my father?
Utamwona kesho amerudi amekuja.
You find him tomorrow coming back.
Niliona mimi hapa Mombasa.
I saw it here.
Amen.
Amen.
Nilikuwa na mmoja hapa.
And I had one there.
Tunasikia huko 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 huko. Ni nini?
I'm just hearing from there.
Ambia mama nyamaza.
I told my wife, just keep quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyamaza.
Just keep quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyamaza.
Just keep quiet.
Mama nyamaza.
Told her to keep quiet.
Ukija nyumbani, habari ya huko salama.
When you come home, how are you there? I said, okay.
Ukiona mwana ameanza kuwa na njia zake ndani kwa mkali.
When the child is beginning his own ways, when you find the child is very harsh inside the house, that way he has some things.
Ukiona mwana ameanza kuwa mkali ndani ya nyumba, huwa ana maneno. Ukianza kuongea tu nini? Kwani nini?
When you begin talking, you begin questioning, what is it?
Maana hataki kuchunguzwa.
Because he doesn't want to be examined.
Nyamaza, nyamaza.
Then he just said, keep quiet.
Amen.
Amen.
Go huko Kongowea, sijui wapi.
Oh, in Kongowea, oh, don't know where.
Ukasema nyamaza.
Just keep quiet.
Haleluya. Pige magoti tuombe Mungu.
Hallelujah. Let us kneel down and pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu yuko tu.
God is there.
Kija ambia mchele ndio ule, na mboga ziko pale, habari ya huko salama.
When he comes, there is rice there, and there is relish there. Oh, how are you there? I'm okay.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo anapiga makofi. Ngovo, ngovo, ngovo ya ajabu damni.
Today he's clapping here, praising God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Mwambia nyamaza.
I just told her to keep quiet.
Maza.
Keep quiet.
Maana ni pepo ameiba huyu.
Because this is the devil stealing.
Sasa ukichukia na kuwa mgomvi, kwa nini mbona unazidi kufukuza?
So when you hate and begin quarreling, why? Then you are chasing him away.
Lakini pendo, mioyo ya wazazi irudie watoto, ndipo ya watoto itarudia wazazi.
But then love. The heart of the parents to go back to the children. And then the time the heart of the children will go back to the parents.
Lakini hata ukimwona wasema waenda wapi?
But when you see him, you say, where are you going?
Rudi kule unakotoka.
Go back where you're coming from.
Rudi huko unakotoka.
Or go back to where I come from.
Na Mungu alisema ningeokoa lakini sioni mtu.
And God said, I would say, but then I'm not seeing anybody.
Mungu anataka aokoe huyu, lakini nani anayempenda?
God wants to save this one, but who is loving him?
Ni nani ambaye ni wa thamani kwake?
Who is all to him?
Kiangalia mama hana haja naye, baba naye hana haja naye, hakuna anayesema huyu ni wa thamani huyu.
When he looks at the mother, he doesn't need her. And the father does not also love her. There isn't anybody who is saying this one is valuable.
Sasa aokolewe naye, nani anamuona ni wa kufaa?
Now for him to be delivered, who is seeing him to be valuable?
Haleluya!
Hallelujah.
Tukanyamaza pole pole tu.
So we kept quiet. Slowly, one day he said, I'm going to see a pastor.
Siku moja akasema naenda kuona pastor. Haleluya.
Hallelujah.
Akarudi akasema kutoka leo mimi nimeokoka.
Came back and said, from today, and now in salvation.
Wenzake wakasema sema kweli, na ni kweli nao.
Truly. And it is very true.
Amen.
Amen.
Mpaka kesho yuko.
Until tomorrow he's there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni kweli.
It's true.
Lakini tungekuwa na vita,
But had we fought,
angezidi kutokomea na kwenda.
he would have gone away farther.
Siri ndio hiyo hiyo.
This is now the secret.
Vita haviokoi, ugomvi hauokoi.
Fighting will never save anything. Conflict will never save anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Vita haviokoi na ugomvi hauokoi.
Wars will not save anything. And conflict will not save anything.
Penye vita na ugomvi na malumbano, Mungu hakai.
Where there is war, conflict, and contention, That's why he says here,
Ndio anasema hapa, Usinitenge na uso wako na Roho wako Mtakatifu usiniondolee Baba,
do not separate me from your presence, and your Holy Spirit shall not be taken away from me.
unirudishie furaha ya wokovu.
Restore unto me the joy of thy salvation.
Wokovu wako, furaha ile ya kwanza ile iliyoniletea baraka, uniregeshee.
The first joy that brought me blessing, restore it unto me.
Amen.
Amen.
Tuliombee hili neno kote makanisani.
Let us pray for this thing. All churches,
Mungu aponye watu wake, awaregeshee furaha ya wokovu wa Bwana,
that God should heal his people, that he should restore the joy of the first salvation
aponye ghadhabu, vita, makelele, aumbe moyo safi, aregeshee furaha ile ya kwanza waliokuwa nayo, hata wakaona baraka, wakaona kupona.
and heal them of all anger and evil speaking, and create in them the pure heart, and restore the first joy which they had until they saw the blessings and they saw the healing.
Hawakuona kupona makelele walionayo leo.
They never saw the healing with the noise speaking they have today.
Kila mmoja anayeamini Bwana Yesu, anayesema Yesu ni Bwana, aondolewe makelele na ghadhabu, aregeshewe furaha ya kwanza
Everyone who believes in the Lord Jesus Christ, who says Jesus is the Lord, that the evil speaking should be taken away from him and all anger, and the restoring of the first joy of the salvation of the Lord.
ya wokovu wa Bwana Mungu wa mwanzilishi. Amen.
Amen.
Na walioleta barua zao hapa, Mungu awaokoe.
And those who brought the prayer request here, that God should deliver them.
Wameleta barua hizi mbele za mtumishi wake wakiamini kwamba Mungu anaweza kuwafanyia.
They have brought this prayer request before the servant of God, believing that God is able to do to them.
Bwana awatimizie haja za mioyo yao
So may the Lord fulfill their heart desires,
zilizo ndani ya barua hizo.
which are inside this prayer request.
Amen.
Amen.
Na kuna ombi hatuliachi.
And there is a prayer we're not leaving, that God should make us escape from everything that's not good in his church.
Mungu atuokoe na kila lisilofaa katika kanisa lake. Haleluya.
Hallelujah.
Na dunia nzima, kila lisilo la kufaa ndani ya kanisa na nje, kila ambalo halifai, haliokoi mwanadamu, Mungu atuokoe nalo.
And in the whole world, anything that's not good inside the church and outside the church, anything that's not good, that's not saving a human being, that God should make us escape from it.
Amen.
Amen.
Kila ambalo si la kuokoa, Mungu atuponye nalo.
Anything that's not good, that God should heal us from it.
Aumbie watu wake, wakubwa kwa wadogo, mioyo safi, aregeshe kanisa furaha ya wokovu wa Bwana ule ya kwanza tulioona tulipo katika siku za kwanza kuokoka.
That he should create in his people, big one or small one, a pure heart, and restore to the church the first joy of salvation they had before, which we saw in our first days of salvation.
Amen.
Amen.
Aregeshe umoja huo, furaha hiyo, upendo huo, mioyo iwe safi, maana penye watu wenye mioyo safi watamuona Bwana.
He should restore that unity and that joy and that love, and the heart should be pure. Because where there are pure hearts, they'll be able to see the Lord.
Amen.
Amen.
Na hatusahau mtumishi wa Mungu, kazi aliyoanza ya uzima, Bwana Yesu aitimize ndani yake.
And we are not forgetting the servant of God, the work that he began in restoring life, that the Lord should complete it in him.
Tupige magoti na waomba na tumuombeni Mungu wetu.
Let us all kneel down, beseeching, and let us pray to our God.
Tunaanza na kumshukuru kwanza.
And we begin by thanking him first.
Nirudishie ile furaha ya kwanza Bwana ya wokovu wako. Nirudishie Mungu wa mwanzilishi ile furaha ya kwanza ya wokovu. Bwana nirudishie, Bwana nirudishie. Siwezi kuirudisha, siwezi kuirudisha mimi. Wewe ndiwe uwezaye wetu. Bwana unisaidie Mungu wa mwanzilishi nguvu tangu leo na kuendelea. Bwana umba, Bwana umba, Bwana umba, Bwana umba, Bwana umba. Bwana Yesu, Mwana wa Mungu, furaha ya wokovu wa ndugu zangu, furaha ya wokovu wa dada zangu. Okoa Bwana kanisa lako na kila neno lisilofaa Bwana katika kanisa lako na kote ulimwenguni. Bwana tuokoe na kila neno lisilofaa. Bwana tuokoe na kila neno lisilofaa wetu. Bwana katuokoe na kila neno. Bwana Yesu mwana wa Mungu, yule ambaye Bwana alikuingia, ambaye Bwana alikuingia, e Mwokozi, wajalie uzazi wako, uzazi Bwana, mwajalie ulio usio na matatizo. Bwana mwajalie mama kanisa usio na matatizo. E Mwokozi uliyeanza kazi njema maishani mwangu, Bwana
Tumemaliza ibada yetu ya maombi.
We have come to the end of our prayer service.
Kila tunaloliomba tunaamini
Everything that I've prayed for, we believe God is fulfilling, because we are not alone.
Mungu ametimiza, maana hatuko peke yetu. Mtumishi wa Mungu yuko pamoja nasi, na Mungu wa mwanzilishi.
Servant of God is together with us, God of the founder.
Tunaamini hivyo, anasafisha mioyo hivyo, na kila aliye mbali, ambaye alikuwa mbali, Mungu anamregesha.
We believe that He's cleaning our hearts. And everyone who is far off, who was far away, God is bringing him closer.
Amen.
Amen.
Anaregesha furaha ya wokovu wake
Restoring the joy of his salvation and cleaning all our hearts.
na kusafisha mioyo. Haleluya.
Hallelujah.
Na tunaamini wamepata haja za mioyo yao, na kila dai Mungu wetu ametimiza.
We believe that all got their desires and every request God has fulfilled.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because he said you pray and receive, you knock and it will be opened, you seek and will find.
Na anasema neno lake alilolinena yeye
And he says his word that he has spoken does not pass without being fulfilled.
halipiti bila kutimia. Basi limetimia.
So then it is fulfilled.
Kwa hiyo naomba tufunge macho,
So let us all close our eyes.
ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother for closing word of prayer.
Umeona Baba, roho zetu Baba zilikuwa zimekuwa chafu, ndiposa ukaona ni vema Baba zikaweze kusafishwa kupitia kwa hilo neno. Mioyo yetu tulikuwa tumechafuka, tumechafuka mioyo yetu, lakini ukaona ni vyema ukaweze Baba kurudisha tena, tukaweze Bwana kuwa na hizo mioyo safi ili tukaweze kukuona wewe. Umeona Baba, tukiendelea na hali hiyo Baba hatutakuona, ndipo ukaona ukaweze Baba kutuletea neno hilo kupitia kwa mtumishi wako, ukimtumia msemaji wa neno lako. Baba, tunakushukuru, umeanza pamoja nasi kutoka jana, una hilo neno la mioyo safi hadi leo Baba umeenda kulitimiza ndani ya mioyo yetu. Baba, tazama umekuwa pamoja nasi hivi sasa tunaenda kufumukana. Baba, nenda ukafinike nyumba ya mwanzilishi wako na damu yako. Finika Baba nyumba ya mtumishi wako, ukaweze kuifinika na damu yako ya thamani, ili jina lako likatukuzwe, kanisa lako kalifumue kwa amani, ukalilaze kwa amani. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu imeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante.
Mungu amwanzilishe awabariki sana.
Amen.
Maombi ni silaha ya watu wa Mungu, nao wanaomba bila kuchoka. Hata Yesu akiwa na wanafunzi wake aliwaagiza